Kwa msimu uliopita goli 8 kwenye ligi kuu na baadhi mbili tatu kwenye michuano mingine, almost 11 12, top scorer wa timu akapewa tuzo yake pale kwenye siku ya Yanga Day ya wananchi. Kila watu wakawa na hiyo perception kwamba huyu mtu anytime anaweza akafanya kitu kizuri, lakini mimi sikuona Yacouba kama alikuwa na game nzuri, hususan kwenye finishing.
Naye pia ni game ya pili game dhidi ya Zanaco alivyoingia hakuonekana kuwa kwenye
The same, yes. Tena mwili wake kwanza unakataa, anachokiwaza na anachokitenda tofauti.
Ni kama Yacouba yule alivyofika yule aliofika yule.
Ehe, yes, ni Yacouba ambaye hana mazoezi, ni Yacouba ambaye hayuko fit, ila ubora wake unatukumbusha upo. Kwa hiyo the same pia huwezi kusema ni mchezaji ambaye ungesema uendelee kuexpect sana sana, ungekuwa na memories za nyuma. Anaingia Ditram Nchimbi, haendi kucheza striker, anakuja kucheza pembeni. Watu wote tunajua Nchimbi ana speed, Nchimbi anaweza kupora, anaweza kusumbua walinzi, Nchimbi anafanya high pressing, Nchimbi sio mzuri kwenye kufinish mpira. Na uzuri zaidi ya kuwa hata kwenye nafasi ya kufunga kusema alikosa, lakini ni vitu vingine vya kawaida. Haya, unakuja unahoji swala la Saido Ntibazonkiza ambao nilimhoji mwalimu kwenye press, akaja akalijibia wazi. Akaniambia kwanza sisemi Saido alivyoingia ndo mpira ulibadilika. Mwalimu aliniambia alivyoingia Yusuf Athumani bwana mdogo ndo mpira ulibadilika. Alafu alivyoingia Saido ndo alikuja kuchochea ile momentum ambayo tayari imekwisha badilika, kwa sababu alikuwa na create chance ambazo zinaonekana zina madhara kabisa, lakini alikuwa na game time chache. Nadhani aliingia dakika 84 ambazo zikutosha sana, plus anaweza niongeza cause mechi ilikuwa na speed sana. Sasa kwenye substitution mwalimu unaweza kusema umemzungumza, lakini tukumbuke kabla zile sub Yanga alikuwa anaweza kumaliza ile mechi kwa goli hata 4, huenda hata na zaidi. Kwa hiyo hata kama mwalimu ana mapungufu kwenye eneo la sub according to watu wanavyozungumza, ambao mimi kwangu so big deal, kwa sababu baadaye alikuja alinibana akaniambia umehoji kuhusu mchango wa Ntibazonkiza. Ntibazonkiza ana age kubwa, hiyo fitness yake kucheza dakika 90 kwenye mechi kubwa kama hizi hana. Mwalimu sasa huyo anasema. Akaniuliza sababu ya pili ni nafasi moja hiyo hiyo anacheza Feitoto. Kwa performance yake akaniambia mimi ungekuwa kocha wewe ungemchagua nani acheze? Wote tunaona energy ya Feitoto, tunaona performance yake. Obvious ungesema Feitoto aanze.
Anza.
Na ndiye alikuwa kwenye team japokuwa naye hakuwa na game nzuri sana. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza mengi kuhusiana na Yanga kuwa nyuma ya bao moja, wengi wakiamini waliona uzuri wa Rivers na wanaamini wengi Yanga hawezi kusonga na vitu vingine, lakini kuna ukweli ambao tuwezi kuukwepa.
Kwa hicho ulichokizungumza. Kwa hiyo kocha Nabi wewe humpi lawama.
Of course, yani mi sioni ni nyingi. Mi naona nyingi zaidi zimeelemewa kwa watu ambao walikosa chance, ambao walikuwa na define moment ya mchezo. Nabi kama cha kuzungumza ni kitu cha kawaida. Hadi Ferguson alikuwa analaumiwa, mechi timu inaongoza 2-0, anafanya sabu watu wanampuuza, lakini at the end watu wanapata matokeo. Sasa kwa watu labda wanaangalia kwa sababu ni kocha, timu haijapata matokeo, tunamgeukia kocha. For me no, situation ile iko different kwangu mimi.
Abisai yeye kwenye eneo la kwenda kwenye conclusion ya kwamba hiyo pressure.